Ufafanuzi kuhusiana na tukio la waandishi wawili wa habari wa Global TV na Triple A Radio mkoani Arusha. Ndugu wanahabari, tarehe 24 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 4 asubuhi katika maeneo ya Sakina, halmashauri ya jiji la Arusha, askari wa jeshi la akiba yaani mgambo waliwakamata Esther Jackson mwenye miaka 38 na Isaya Molele mwenye miaka 20, wote wakazi wa Ngaramtoni wakiwa na bangi misokoto 1755 na kuwafikisha katika kituo kidogo cha polisi kilichopo eneo la Sakina. Baada ya tukio hili, baadhi ya watu waliweza kuwasiliana na waandishi wa habari kuhusiana na tukio la kukamatwa kwa watuhumiwa hao, ambapo walifika eneo la tukio na kuanza kufanya mahojiano na baadhi ya watu ambao walishuhudia tukio hilo. Wakati waandishi hao wakiendelea kuwahoji watu katika eneo la Raskazone, askari mgambo hao walipita katika eneo hilo. Inadaiwa waandishi waliwasimamisha kwa lengo la kuwahoji. Kitendo cha kutaka kuhojiwa na kupigwa picha kiliibua mzozo kati ya waandishi hao wa habari na hao askari wa mgambo. Waliendelea kuvutana kuanzia eneo la Raskazone hadi eneo la Sakina kilipo kituo kidogo cha polisi na kusababisha vurugu katika eneo hilo. Askari polisi waliokuwa zamu katika kituo hicho waliomba msaada kutoka kituo kikuu yani Central. Na kutokana na idadi ya watu kuanza kuongezeka katika kituo hicho, mkuu wa kituo cha polisi kati alifika na kuwachukua waandishi hao wa habari pamoja na mgambo kwa ajili ya mahojiano, ambapo waliojiwa na kuachiwa baada ya kufanya mahojiano. Baada ya kupata maelezo ya watu mbalimbali walioshuhudia kuanzia chanzo cha mzozo huo, jalada litapelekwa kwa mwendesha mashtaka wa serikali kwa maamuzi ya kisheria. Mwisho, jeshi la polisi mkoani hapa litaendelea kuhakikisha wananchi wakiwepo waandishi wa habari wanaendelea kufanya shughuli zao katika mazingira ya amani, utulivu na usalama kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni za nchi. Asanteni.
Kwa majina yangu naitwa Joshua Peter Nyari. Mimi ni bodaboda. Nilipigiwa simu na abiria yangu akaniambia nije nimfuate nyumbani. Aliniambia kuna hela nataka nipeleke benki hapo maeneo ya Salentini CRDB kwa wale mawakala. Sasa tukawa tumetoka kupita Arusha Miti, tumetoka vizuri, tumefika maeneo ya Raskazoni hapa kabla ya kuvuka Bamsi. Kidogo tukaona tumeblokiwa na pikipiki zimekuja speed, pikipiki tatu. Tukauliza vipi, mbona kama mmetubloku kiasi kwamba hata tungeweza kupata ajali? Basi wakatuambia nyie mnatakaje? Tukaambia sisi tunauliza nyie ni wakina nani? Wasema sisi ni maaskari. Tukamwambia nyie kama nyie ni maaskari waambieni kitambulisho basi. Wakasema kitambulisho mnatuuliza nyie kama nani? Tukamwambia na sisi basi hamwezi kutusachi mpaka mtuoneshe vitambulisho. Sasa yule abiria kidogo nilikuwa nimempakia alikuwa mkali kidogo kwa sababu alikuwa na hela na simu. Kwa hiyo akawa na hofu na usalama wake. Akamwambia mngeweza kunionyesha kitambulisho, mngeweza kunisachi. Sasa tunazozana, bahati mbaya, bahati nzuri ilikuwa kuna kijiwe cha bodaboda hapo Raskazoni, watu wakawa wanasogelea kuangalia ni nini. Sasa wale watu wakaanza kumshusha, kumshika kwa lazima, wanataka wampakie kwenye pikipiki yao wampeleke kituoni. Akasema mimi siwezi kwenda kituoni. Basi wakaburutana hivyo hivyo mpaka wakamfikisha kituoni, wakamuingiza ndani. Mimi nikampigia rafiki yake mmoja simu ambaye anafanya naye kazi, nikamwambia Ima, Idi amepata matatizo, tumefika hapa tumekutana na watu wamesema ni maaskari. Idi akakataa kusachiwa kwa ajili wamekataa kumuonyesha kitambulisho. Akaniambia sasa wewe hebu wahi hapo kituoni nikukute hapo, maana mimi niko maeneo ya Triple A nakuja hapo. Nikamwambia sawa. Kweli bahati nzuri hata sijamaliza kuvuka barabara, Idi akawa nani yule Ima akawa amefika pale, akaingia pale kituoni, tukaingia naye, akawa anauliza nimekuja kumwangalia ndugu yangu amekamatwa hapa anaitwa Idi. Akaambiwa Idi yule alotukana maskari. Akasema mimi sijui, nimepigiwa tu simu nikaambiwa ameletwa hapa kituoni. Sasa kidogo kwa imeleta hali ya kutokuelewana pale, wakazozana wakazozana. Kidogo akaniambia hebu kaniletee kwanza vocha. Nikaenda nikamletea vocha, naona akapiga simu mbili tatu, akauliza wazee, kwani huyu jamaa ana tatizo gani kubwa mpaka amesema mnamshikilia? Akasema kwanza huyu ameshatukana maaskari, anatakiwa alale hapa, apelekwe mahakamani Ijumaa. Idi akasema mimi sijatukana askari, mimi nimewauliza vitambulisho. Wakasema sasa unaona jinsi ana madharau. Au kuna ambao wanakuwa wanaongea ongea sana. Basi Ima akaniambia, maana na mimi walikuwa tena sawa wanataka kama kunichukua.
Ikabidi sasa Ima niambie nenda kakae kwenye gari langu ndani kwanza, maana naona utaleta kesi nyingine. Nikaenda nikakaa kwenye gari pale nikamsikiliza, akarudi akaniambia nimeongea nao, nimewapa 20,000, wamekataa. Wanataka laki, wanataka laki. Akaniambia lakini kwa sababu mimi nawahi kwenye msiba inabidi tutoe hela. Nikamwambia Ima, hebu wajaribishie 90,000, wanaweza kachukua, usiwape hiyo laki tu walokuambia. Basi akawapa 90,000. Ile wakati anatoka kwanza huyo mgambo, sijui ni mgambo, sijui ndo askari, akamshika akamnyoa nywele, kaanza kumwambia sijui unatakiwa kwanza udeki na uchote maji. Ima akamwambia sisha kwambia tunawahi kwenye msiba, hebu naomba turuhusu tuende kwanza kwenye msiba. Basi tukaondoka pale, tukaja zetu, nikampeleka saluni akanyoa. Ndo asubuhi ikabidi sasa nifanye mawasiliano, maana yake huwa mimi ni mtu nafuatilia habari za mtandao sana. Nikachukua namba nikapiga. Bahati nzuri ile simu ilienda Dar es Salaam, nikaambiwa nitaunganishwa, kuna watu nitakutana nao wataweza kunisaidia, ambao nilipewa namba zao za simu kwenye message. Nikapiga mara ya kwanza kama ikupokelewa, mara ya pili hivi ikapokelewa. Ndo nikaongea naye nikamueleza alionitokea, akaniambia basi mida saa 4 hivi mimi nitakuwa na nafasi, nitakupigia tukutane. Tukutane eneo la tukio kwanza ambalo unasema watu ndo walipokuzuia. Nikaja paka eneo la tukio, ilikuwa ni Raskazoni. Kufika pale Raskazoni, yani kwa bahati nzuri wakati wanaanza kutuhoji hawajatoa hata vitu vyovyote, walikuwa wanaona wanapiga piga kwanza simu, maana wanasema hii mambo tunafanya lazima tujulishe mbele kwanza. Kwa hiyo wakati wanaendelea kupiga simu tukawaambia hao hapo wanapita, ndo hao wamepita, walikuwa wanakimbiza, kuna mtu amepita na kama vile kamera amebeba begi, wakawa wanamkimbiza. Tukawaambia msiwafuate, kwa lazima warudi na hii barabara, nyie kaeni hapo, lazima warudi na ile barabara. Kweli ndo wakarudi. Walivyorudi wale majamaa wengine walikimbia, kuna ambao waliondoka. Sasa wengine ndo wakawa wamekuja kwa nyuma, wenyewe wakasimamisha gari. Waliposimamisha gari wakawa wanaongea pale wenyewe, wakaona nani mmoja akawa kama vile akawa mkali kidogo, nikaona wameanza kuvutana, wamevutana pale, yule anamvuta, wakavushana barabara. Ikatokea pale kelele, watu wanaambia sio ustaarabu sasa huu, mpaka wakamvutia ndani kituoni. Ndio hivyo ikatokea hali ya wale kwanza pale watu walitawanyishwa wakakimbia. Kwa hiyo hatukujua kilichoendelea sisi.
Kwa majina naitwa Melkizedek Nasari. Mimi ni dereva bodaboda wa maeneo ya Raskazoni Sakina. Kwa ujumla ni kwamba ni kweli yamekuwepo matukio ya namna hiyo, mara nyingi yamekuwa yakitokea sana. Tumeona watu wengi wanakamatwa hapa. Hata hilo lililoleta mambo yote haya tulishuhudia hapo, kijana alikamatwa, wakamsachi, wakaona hana kitu, bado wakaendelea kumpiga, wakampeleka polisi. Kwa hiyo
Baada ya kutoa hiyo shilingi 90,000 kwa maelezo ya huyo dereva toyo, huyo mtu akaachiwa, lakini katika kuachiwa akaeleza kwamba alipigwa sana huyo brother na akawa amenyolewa nywele zake. Sasa hicho kitendo cha kuambia mtu amepigwa amenyolewa nywele zake na pale sio magereza au mahabusu ambapo wana uwezo wakafanya hilo zoezi, mimi kama mwandishi wa habari nikapata story, nikasema hapo kuna habari wa chini ambao hawana vyeo, kwa maana hatukuona hizo linki zao za vyeo, walikuwa wanatutreat kama wahalifu, wanatuvuta, wanatusukuma. Ukiangalia hapo kwenye kidole changu kucha nusu ing'oke nasukumwa ndani. Lakini pia kuna mgambo mmoja ambaye tukuja kujua ni mgambo kama yule ambaye alichukua kamera yangu, alinipiga ngumi ya usoni wakati tunaingia kwenye hiyo gari ya polisi, tukapelekwa kwenye masuala mengine wewe tuachane nayo. Watu tukachukuliwa hapo, tukaenda wapi? Tukaenda kwa OCD. Kupiga kwa OCD tukapewa nafasi ya kutoa maelezo. Tuliochukuliwa pale kituoni tulikuwa mimi na ndugu yangu, wakati wale migambo ambao walikuwa wanne ambao kituoni walionekana hadi tunaondoka, walishindwa kufanyaje? Walishindwa kuwachukua. Pale wakachukua kamera yangu kituoni ambao tuliacha pale Sakina, kamera yangu, receiver, wakachukua simu, wakachukua na viewfinder ilikuwa imeanguka pamoja na betri imeanguka ya kamera. Kabisa betri ya kamera imeanguka mafande. Naomba mzingatie ninapochukua vitu vyangu, hivi vitu vyote viwepo. Akasema sawa, utavikuta kwa OCD. Kwa tukafika kwa OCD tukapewa, wakatuhoji pale, wakamhoji ndugu yangu. Baada hapo tukaambiwa tukaandike barua ya, tukachukuliwa maelezo ya kufanya uhalifu kwenye kituo cha polisi kikiwa sasa tukashangaa, sisi tunaenda kufanyaje uhalifu, tunaenda kufanya fujo kwenye kituo cha polisi wakati sehemu za kufanya fujo kama tungehitaji zilikuwa nyingi sana. Lakini pia tension, yani hata angepata nafasi ya kutusikiliza, dhamira yetu sisi haikuwa kwenda kituoni, tulikuwa tuna dhamira ya kwenda kituo cha polisi, tusingempigia simu RPC mara 4 kabla ya kufika pale. Na sisi hatukwenda, tumeweza kabisa tumevutwa na hao watu hadi ndani. Kwa hiyo dhamira sisi ya kwenda kituoni haikuwepo, lakini tukaambiwa kwamba tuna kosa la uhalifu wa kufanya fujo kwenye kituo cha polisi. Ndugu yangu akaenda kutoa maelezo. Kabla hajatoa maelezo, tukaomba wakili wetu aje kwa ajili ya kusimamia, ambaye ni mwanasheria. Akafika pale, Tukatoa maelezo, ilikuwa kuanzia majira ya saa 6, tumetoka kumaliza maelezo kama saa 1 kasoro. Baada ya kumaliza kutoa maelezo, wakaja watu wa kututolea dhamana kwa maana ya kufuata taratibu za kisheria, tukiwa tumetoa maelezo hayo ambayo yanaonyesha kosa ni kufanya fujo kwenye kituo cha polisi.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali au shule ya msingi darasa la kwanza hadi darasa la 7. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Kadhalika wanapokea watoto wanaohamia kwa shule ya awali na msingi. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu 3. Watoto wote kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la 7 wanafundishwa kompyuta, na ndani ya miezi 6 tu mtoto wako atakuwa mahiri katika kuzungumza lugha ya Kiingereza ufasaha kama kazaliwa Ulaya pamoja na kukiandika. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Panda gari za Mbagala Mvuti, teremkia Msongola Magengeni au Ungindoni, waulize vijana wa bodaboda watakuleta mpaka shuleni. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 01 0377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.